He's not only a presenter. He's not even just a host. He's more than that. He is your favorite. He's your role model. This is Jacob Medekzedek.
Mr. Pantone mkute Mr. Jandona, Mr. Jandona mkute Mr. London is me and my man. Hii hapa ni Simulizi NaSauti and welcome kwenye exclusive ama Jan Convo na msanii DJ kutokea Burundi ambaye makazi yake ya kimuziki yapo nchini Marekani na huko ndiko ambako yupo kwa muda na pia ni mwanafunzi. So hapa napiga naye story bapa story zapa kuhusiana na muziki wake, lakini pia mambo yote yanayohusu muziki wa East Africa na Africa kiujumla kwa nchini Marekani. DJ Elise, kwa nchini Marekani ni sehemu gani ambayo unahusu kwa sasa?
Sasa hivi niko Houston, Texas.
Ni kwa muda gani upo nchini Marekani?
Sasa hivi niko 9:30.
Nakuuliza ni kwa muda gani yani umehusu nchini Marekani, kwa sababu wanasema wewe kwamba unatokea Burundi. So kwa Marekani ni kwa muda gani upo huko?
Oh, yeah. Nimekaa miaka 15 sasa. Ya miaka 15.
Nasema ni shughuli gani ambayo ilikupelekea wewe kwenda kukaa Marekani kwa muda mrefu kama hivyo?
Oh, kusoma tu, nilikuwa kusoma na narudi nyumbani sometime kila miaka 2 au miaka 3 hivi.
So DJ ndio umeweza kukupa umaarufu kwenye music industry kwa Burundi na kwa nchini Marekani pia, si ndio?
Yes, lakini nilianzia kwa nani club ya jamaa mmoja Mtanzania, nilikuwa nafanyaga kazi pale na nianzia hapo hapo na pale Burundi.
Okay, kwa hiyo ulianzia nchini Tanzania then Burundi afu Marekani kwa sasa, si ndio?
No, hapana, nilianzia hapa hapa, lakini club ilikuwa ya Mtanzania.
Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka kuanza kujihusisha na masuala ya DJ?
Nilikuwa napendaga muziki sana sana, na mimi siwezi kuimba, nikaamua nifanye DJ.
Hivi kwa uzoefu wako kwa nchini Marekani, muziki wa East Africa una nafasi gani kutokana na muda ambao umekaa kwa huko?
Yeah, sasa hivi unaanza kuboost, tunaona wasanii wa East Africa wanakuja hapa, lakini kama zamani hatukuwaga tunasikiaga muziki wa nani wa East Africa, lakini sasa hivi sometime kama ma weekends unasikia kama wakina Diamond, wakina Alikiba, wakina Harmonize wanawapiga kwenye ma radio. Si kila siku, lakini sometime tu.
Kwa sasa kipindi cha hivi karibu unasema?
Lakini huku nafanya sawa sawa tu.
Hiyo umewataja zaidi wasanii kutokea Tanzania. Vipi kwa Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda? Nafasi yao pia ikoje?
Yeah. Sio sana, sio sana, sio sana, lakini sometime kama wa Kenya sometime, lakini sio sana, sio sana kabisa. Lakini kama kuma club, kuna kuma club kama tunaona kuna wa DJ wengi kutoka East Africa wako hapa.
Okay.
So kama kuna maclub tunawachezaga, lakini mimi nachezaga za Warundi. Ni kama nikamata mix na piga za Warundi, Wanyarwanda, wa Tanzania, kila nchi yote.
Umesema kwamba mara kadhaa unakuja hapa East Africa kutembea, si ndio? Kusalimia.
Yes. Yes.
Hivi karibuni tumeona sound ya amapiano kwa East Africa, yani Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Rwanda. Tumeona pia hata mmoja msanii ambaye umemshirikisha kwenye kazi yako amefanya amapiano. Nataka kufahamu hii sound kwa nchini Marekani ina nafasi gani?
Si sana. Si sana inafanya kama nyimbo ya wa South Africa wanachezaga mclub tu, zinapigwaga ma club ya Waafrika.
Lakini hizi amapiano ambazo zimefanywa na wasanii wetu kutokea hapa East Africa hazijawa na nafasi kubwa ukilinganisha na wa South Africa wenyewe, si ndio?
Hapana, hapana. Lakini kuna moja ya nani ya Harmonize ilikuwa nafanya vizuri hapa. Ile nani Teacher.
Teacher amefanya vizuri kwa nchini Marekani katika baadhi ya maeneo ambayo umehusu, si ndio?
Nimeisikia, siwezi kusema nafasi zote, lakini mimi nimeisikia mara kama mara mingi hapa.
Unadhani kwa nini sound hii ya mapiano ambayo imefanywa na East Africa haijawa na nguvu kubwa kwa huko, yani ku penetrate kama ambavyo wa South Africa wameweza?
Yeah, I mean, I think ni Kwa ajili si muziki wetu, si unajua
Okay.
si muziki wetu, yeah, na I think ndio maana hatuwezi kumaster kitu kama wale wa South Africa wanafanya. Sisi muziki wetu na muziki wao uko tofauti, so I think that's why.
Wasanii kutokea West Africa upande wa Nigeria wamekuwa na nafasi kubwa sana, yaani kazi zao tumeona pia hata wasanii wao wakubwa kupata deals kubwa kwa nchini Marekani. Unadhani kwa wametuzidi nini sisi wasanii kutokea East Africa kwenye soko la Marekani?
Oh man, kama wa Nigeria wako wengi sana kuzidi, I think wako wengi kuzidi kila wengine watu kutoka nani, kila wengine watu kutoka Afrika. Ndio maana na wana pesa. Sisi kama wa East Africa hatuna pesa kama hii, na wana tunajua wanaita watu wao wanakuya hapa, ndio maana nazidi, ndio maana.
Okay, sawa, turudi kwako sasa, wewe kama DJ lakini pia ambaye umeamua kuingia kwenye muziki, ambacho unakifanya hakina ugeni sana. Watu kama kina DJ Khaled kuwachukua wasanii kuweka kwenye ngoma moja na kubaki kama wamiliki, imekuwa hivyo kwa muda mrefu. Tumeona kwa hapa Africa DJ Neptune, DJ Jimmy Chat, DJ Tempo na kwa hapa Bongo pia tuna RJ the DJ. Ni nini ambacho kimeweza kukusukuma kuamua kuhusu pia kama DJ ambaye unachukua wasanii na kuwajumuisha kwenye kazi moja?
Yeah, tuna wa DJ pale Burundi, tunayo kama DJ Pali, DJ Poli, tuna wakina DJ Lewis. Kuna wa DJ wako wanafanyaga, lakini si wengi. So na mimi nianzia kuona nifanye, lakini nilikuwa nataka ni build underground artist. So lakini sasa hivi naanzia, kuna wajamaa, hao wajamaa nilifanya nao kazi, wako wasanii wakubwa sasa hivi Burundi. So niona nianzie na hao, nikimaliza na hawa nia nitaenda nifanye kazi na wale wa underground, ni build wasanii wa underground.
Yeah. Hii idea kwamba wewe pia unaweza ukajumuisha wasanii wa Burundi na kuleta kazi moja, wewe ukiwa kama DJ na mmiliki wa kazi, uliipatia wapi nasema?
Naona wengi wa DJ wanafanya, na mimi nasema ngoja nifanye tu.
Sawa, kazi zako za kimuziki nimeona zinapatikana kupitia handle inaitwa AfriKids. Nahitaji kujua hii AfriKids ni label ama ni nini?
Yeah, si hijaenea label yet, lakini tuko tunafanya kazi tu, tuko tunafanya, itakuwa label maybe later on.
Ni watu wangapi ambao mpo behind AfriKids?
Tuko wa DJ wanne, mmoja ako Burundi na watatu wako hapa Marekani.
Yeah. Sawa, turudi upande wa kazi sasa za kimuziki ambazo umeziachia. Ni kazi mbili ambazo zinapatikana AfriKids. Ni kwamba una ugeni kidogo kwenye game, yani ndio kwanza umeanza kabisa, si ndio?
Yeah. Yes, nianza na nini last year.
Okay, last year.
Nilifanya nyimbo nilifanya nyimbo ya Gito na msanii mmoja ni rapper, jina lake ni Lino G, na Ines, a girl ni dada mmoja akanafanya vizuri, anaimba vizuri sana pale kwa nchi wetu, na nikafanya hii Bounce na nani na Kirikou na We Love the Music, na hawa ni wasanii wako wanafanya vizuri vizuri sana pale nchi yetu.
Yeah. Nahitaji kujua mazingira ambayo unawakutanisha wasanii hao, kwa sababu wewe kwa sasa hivi upo nchini Marekani, umesema Houston, Texas. Unapata vipi nafasi sasa ya kuwachukua wasanii kadhaa, yani msanii zaidi ya mmoja, na kuwatengenezea combination kama hivi kwenye Bounce na Gito?
Kwenye Gito nimempigia, nimeandikia nani Lino G, nimemwandikia ku DM, nimemDM, nikamwambia na nilikuwa na idea, tukaanzia hapo tu, na yeye alinisaidia, amenisaidia kutafuta nani ule Ines. So tukaanza, nikawapa idea, tunafanya, tukaingia pale Mbantu Boy tukafanya kazi.
Okay.
Na hii Bounce nani kuna jamaa ni msanii wa Burundi, jina lake ni nani, Dan Blaira, ni yeye amenisaidia, amenikutanisha na hawa wawili, hawa watatu nani wakina wa We Love the Music na Kirikou.
Sawa, so hizi ni kazi zote ambazo wewe zimefanyika ukiwa nchini Marekani na wasanii wakiwa Burundi na kumaliza kila kitu, production kuanzia audio mpaka video.
Ni kupigiana masimu, kuongea ongea tu.
Haikuwa inakupa ugumu, labda kuna kitu fulani hujakipenda inabidi labda wakirudie, maybe upande wa video kwa sababu wewe hujasimamia 100% ya ukuwepo, kuona ukakasi kwenye baadhi ya maeneo na ukasema hapa inabidi labda tufanye marekebisho na kadhalika.
Yeah, no. Na kiukweli walifanya vizuri, walikuwa timu tuliwapa kazi, walifanya vizuri sana. Sema, kama kuhusu video na sikumupa idea nyingi, yeye alileta ma idea mengi mengi kwa video ile ya Bounce. Jamaa Sebi alifanya kazi nzuri nzuri.
Kumekuwepo na interval kidogo kwenye kazi ya kwanza Gito na hii ya sasa Bounce, takriban miezi 4 imepita. Ndivyo ambavyo umejiwekea ama tu umeona ni muda sahihi kwa sasa kuja na hii kazi ya Bounce?
Unasema? Sikusikia.
Nasema hivi, kumekuwepo na interval kimtindo kwenye kazi ya kwanza na ya pili, takriban miezi 4 imepita kwenye kazi ya kwanza inaitwa Gito mpaka hii ya sasa Bounce. Bounce imekuja katika wakati wake ama ulikuwa umepanga yani kwamba kila baada ya muda fulani nitakuwa naachia kazi?
Yeah, nilikuwa nataka ni drop ile Bounce kwenye New Year, lakini tumechelewa kidogo kwa ajili ya, si unajua Kirikou alikuwa anafanya nyimbo yake, alikuwa ana drop video ya ile Ibisusu, na wale wa We The Love Music walikuwa wanataka wa drop nyimbo yako Away, so nikangojea kidogo, lakini maybe next project nitafanya maybe Musama.
Sawa, kwenye nikizisikiliza na kuzitazama kazi zako zote mbili, Gito pamoja na hii Bounce, kuna utofauti. Hii kazi ya pili mpya ambayo ina siku 5 tangu uiachia Bounce ina maadhi ya dancehall. Huu ni muziki ambao kwa Burundi na naweza kusema ni kama soki hivi, haujawa na nafasi kubwa sana. Ni kwa nini umeamua kwenda huku?
So, na sisi tunataka tukamate international market, sinajua.
Yeah.
So wasanii wa Burundi wote, ninasema wote wako wanafanya vizuri vizuri sana, lakini kwa zingine nchi hawatupigage sana, lakini ndio maana niamua nifanye hivyo. Tunajua muziki wetu sometime unakaa Burundi tu, so maybe kama hii miaka 2 miaka 3 unapita pita. Ndio maana niamua nifanye ule muziki kwa ajili ule ni muziki unaweza kutoka nje.
Sawa, umeanza na wasanii wa ndani Burundi. Vipi target yako kwa baadaye ikoje?
Nataka ni build fan base Burundi kwetu, lakini maybe later on nitafanya mafeature na wasanii kutoka zingine nchi, lakini na wasanii wa Burundi sita, kama kila kazi yote nitafanya, nataka nifanye na msanii kutoka Burundi.
Hakuna ugumu wote ambao unaupata upande wa promotion kwa sababu upo nchini Marekani na kwa East Africa ili uweze kuzingatiwa zaidi inabidi ufanye promotion kubwa sana, ukiachana hivi ambavyo kwa sasa tunafanya, maybe kuhudhuria kwenye events, kufanya this and that, kuhakikisha muziki wako unakaa kwenye peak.
Yes. Yeah, sometimes viko vigumu sana, unajua viko vigumu, lakini natafutaga matimu, itaendelea, itakuwa sawa.
Sawa, ukiachana na muziki, udj, kuna kitu kingine ambacho kina keep busy?
Masomo kabisa.
Bado unasoma au sio?
Yes.
So Bounce ni dancehall, kazi inayofuata pia tutegemee maadhi mengine ama ni huku huku utapita?
No, itakuwa pale ku Afrikid, lakini itakuwa hivi hivi, itakuwa kama nataka itakuwa nyimbo nzuri ya yani maybe love song, lakini watu wanaweza ku dance on. Nyimbo inaweza kupigwa kwenye club.
Sawa, neno la mwisho ambao unaweza kushare na mashabiki zako kutokea hapa East Africa na sehemu zozote zile ambazo wanakusikiliza na kufuatilia kwa sasa.
Sana nawaambia asante sana kunisupport, na nawaambia na wa keep our support nani muziki wa Burundi kwetu, kwa ajili sisi tuna support kila nchi yote, tuna support muziki yao. Naambia wa keep support na wa support wasanii wa Burundi sana.
Shukrani sana, umetisha mbaya mbovu mzee.
Asante sana.
Ni DJ Elise kutokea nchini Marekani ambako ndiko kwa sasa makazi yake yapo, lakini huyu jamaa anatokea Burundi na ana kazi yake mpya inaitwa Bounce ambayo yupo na We Love Music pamoja na Kirikou Akili. It's your time now kuzifuatilia kazi za ujamaa kwa sababu sound ambayo amekuja nayo ni ya kipekee sana, lakini pia talanta za wasanii ambao ameweza kuhusu humo ndani ni kubwa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.